Habari gani mwanafamilia wa Insta Story, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Juma Lokole pamoja na Sabra. Unafahamu Juma Lokole na Sabra ni watu ambao hazihivi kwa sababu Sabra ni mke mwenzake na Queen Darleen, ambapo Queen Darleen ndo dada yake Juma Lokole, anavyosemaga Juma Lokole kwamba mimi ni familia ya Wasafi.
Familia. Na hawezi naye akasaliti chama kwa sababu ya Sabra ambaye ni mke wa Isiaka. Sawa, Isiaka ni shemeji yake, lakini hana nguvu kama alivyo Queen Darleen. Yaani kwamba Queen Darleen alingana na Sabra haiwezekani kwa Juma Lokole. Kwa hiyo inabidi nguvu zake zote ziishie kwa Queen Darleen, na huyu Sabra vijembe kama kawaida, madongo kama kawaida.
Sabra bwana ameweza kuposti video kwenye akaunti yake ya Instagram akiimba. Hebu tusikilize hapo.
Masikini roho yangu kutwa nanena na moyo. Ah, masikini roho yangu kutwa nanena na moyo. Nikimkumbuka hani wangu sijui hali aliyo. Nikimkumbuka baba bi sijui hali aliyo. Sijui hali aliyo. Haya mahabani yangu hauna yeye anayo. Ah, haya mahabani yangu hauna yeye anayo. Nampa mahabuba mpenzi nilomtaka. Nampa mahabuba mpenzi nilomtaka. Amini yangu mahaba sitoi kama sadaka. Amini yangu mapenzi sitoi kama sadaka.
Alafu Juma Lokole bwana akaja akasema kwamba unampa asilimia ngapi bibi Isihaka, ambaye ni mke mkubwa wa Isihaka.
Mke mkubwa.
Akasema kwamba Isihaka ana raha kweli kweli, anapenda kuimbiwa mno.
Mpaka alale.
Yani anapenda kuimbiwa mpaka atakapolala.
Endeleeni kuimba mpaka nitakaposinzia.
Nitakaposinzia kwake, enda kwa Queen Darleen anaimbiwa, akirudi huku anaimbiwa.
Anaimbiwa pia.
Kwenye comment za watu hapa naona comment za watu zimekuwa ni nyingi. Huyu hapa anasema kwamba da, Queen Darleen kachunda. Na siku hizi mwanaume yuko kwa mke mkubwa tu.
Kaishiwa. Hivyo kwa mke mkubwa. Labda kwa sababu ni kachanga katoto kale inabidi akae nayo karibu. Sio mtoto mchanga mara kuuguaugua nini, kwa hiyo Isiaka lazima akae na karibu na mke wake kumsaidia.
Kwa mwache kidogo yule.
Yule samshakuwa ameshaanza kusimama.
Si kama pale ambapo Queen Darleen aliweza kujifungua.
Ya alikuwa muda wote alikuwa kule. Yaani kuhakikisha mtoto anakuwa usiku asimsumbue mama nini, vitu kama hivyo, anamsaidia akilia, anamsaidia, anambeba, vitu kama hivyo.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.